Mimi kwanza nataka niambie Suluhu popote hapo.
Umekuja hapa juzi juzi, umeanza kuongea
Ukweli venye memba ametoka hapa kwa floor. Huwezi pimanisha Mtanzania na Mkenya.
amekuja juzi.
Kwa sababu ukiangalia Mkenya hata mavazi yake iko sawa, huwezi pimanisha na Mtanzania. Mimi nataka niambie Watanzania, mmesema mzuri, hamtaki kufuata mienendo zetu. Hata sisi pia hatutaki kufuata mienendo zenyu kwa sababu hatuoni kitu mmetushinda nayo. Kitu yenye Watanzania mmetushinda nayo, wako na vilema wengi. Kitu ya pili ni udikteta, hatuwezi ongea. Kitu ya tatu, wanajua wasichana hao wanajua tu mambo ya mapenzi peke yao na kuongea mingi na uchawi na madawa mingi ndio wanatushinda nayo. Lakini kimaendeleo, hata ukiangalia watu wametulinda hapa Kenya, ma KDF, maskari jela, huwezi pimanisha na Tanzania. Ukiangalia watu wenye sasa nataka niwaulize swali. Unaweza pimanisha Edwin Sifuna na mbunge wa Tanzania? Unaweza pimanisha wale vijana waliuliwa wakienda kwa bunge?
Babu Owino hapo na mbunge, sema babu pia hapo.
Unaweza pimanisha vijana kama hao? Mimi nataka niwaambie watu wa Tanzania, mmesema mutaki mambo zetu. Hata sisi tunataka tuwaambie hivi, ikifika Disemba endeni mfanye show kwenyu, msikuje hapa Kenya. Hapa Kenya pia tuko na wasanii. Na mimi nataka niambie wa Kenya, radio za Kenya, naonanga mnapiga wimbo za Diamond, za wakina Alikiba, mnawacha nyimbo za Wakenya, za wakina Willy Paul. Kutoka leo mkipiga wimbo za Watanzania, hizo radio tunafunga.
Nataka Priscinda hapo.
Wewe waweke Priscilla ndio tunasikia, na Mongizi ndio tunasikia, na Katiboi peke yake.
Musa Jakadala. Ndio. Odongo swaga swaga. Odongo swaga swaga.
Nataka kuambia hivi, Tanzania ukiangalia Wakenya sisi tuko mbele. Kwa sababu gani? Unajua sisi Wakenya kama kitu ni mbaya, tunatoka nje tunajifaitia. Lakini Mtanzania amekubali akufie ndani ya nyumba, hawezi ongea. Akiongea anashikwa. Mimi nataka niwaambie, sisi huyo jamaa anaitwa Boni Mwangi alienda kotini kwenda si gun. Gun anaenda kushikwa. Unashikaje kijana mwenye ameenda kusikiza tu kesi? Alafu mtu anakuja hapa kwa floor anasema ati Suluhu alifanya kitu ya maana. Mimi hata najua William Samoei ni dikteta hapa Kenya, lakini William Samoei hawezi fanya kitendo kama hii, hawezi kwenda kuchukua mtu mwenye ametoka kwa country nyingine akuje ashike mtu hapa ampige amtoche, alafu amweke kwa gari ampeleke hospitali. Mimi nataka niwaambie Tanzania, kujeni kesho mbeba vilema wenyu na mamaidi wenyu mrudishe kwenyu. Hata sisi hapa Kenya tuko na watu wenye wanafanyia wa Kenya kazi. Tuko na wasichana wetu wenye wanaweza fanya kazi. Unapata Mtanzania ako kazi na Mkenya yeye ameparara kwa mlango hawezi pata kazi. Wewe unapata ati sasa Suluhu anasema sisi, mimi ndio sijaenda shule sana, lakini ukiniweka na mbunge wa Tanzania, huwezi nipimanisha na mbunge wa Tanzania. Ushaona bunge gani yenye watu wanaongea Kiswahili tupu? Hakuna kizungu, hakuna, hawezi ongea kizungu. Hata president mwenyewe hawezi ongea hata English moja. Hata Jacaranda hapa wanasemanga sisi ni machokora, lakini umeona venye Nuru anaongea kizungu na Nuru hajaenda shule, alienda taka angalia tu hivi na akatoka na anaongea kizungu safi. Mimi nataka niwaambie Tanzania, kaeni kwenyu, sisi pia tuko kwetu. Sisi vijana wetu ni watu wamesoma hali ya juu.
Kama usiku manana amesoma mpaka Kizungu.
Kama usiku wa manane amesoma naongea kizungu na naongea Kiarabu ama ni aje?
Kiarabu. Hivyo. Lakini Priscinda anarudia hapo kwa Priscinda.
Oh.
Priscinda Odongo Swaga na Musa Jakadala.
Nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wakenya, sisi tutaki kutumika na country zingine vibaya, na sisi tuwezi kubali ati president mwingine anakuja kutupanga hapa Kenya. Sisi tunapangwa na Wakenya wenyewe. Sisi hapa Kenya unapata vijana wetu wamesoma, lakini kazi hawana. Unapata Mtanzania anakuja hapa anapatiwa kazi. Hiyo hatutakubali. William Samoei kutoka leo tutaanza kutembea door to door. Tukipata wewe ni Mtanzania uko kazi, tunakuweka unaenda kwenyu.
Kwa sababu sisi tuwezi kubali watu wanatoka kwa country nyingine, sisi wamekaa hapa, tumeshawapatia kazi, bado wanaongea mbaya. Mimi nataka niambie Watanzania kila mtu akae kwao. Asanteni.
Tanzania, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kitu ya kwanza nataka kuambia Mheshimiwa Msukuma ni kitu moja. Akae akijua Kenya tukilinganishwa sisi, labda tulinganishwa na Amerika. Kenya is a land of opportunity. Ukiangalia nchi za East Africa, hakuna zenye hazina wananchi wao hapa. Ukiangalia Congo, Tanzania, Rwanda, Burundi, hata Sudan, wote wako Kenya. Mheshimiwa Spika, nataka kuinform watu wa Tanzania hivi. Kwanza, sisi walifukuza wageni wetu huko. Mgeni wa kwanza wetu mwenye alikuwa huko ako na passport ya kidiplomasia, Mheshimiwa Willy Mutunga. Hiyo ilikuwa ni mambo ya kidiplomasia yenye ingefaa kukuweko.
Aliibia Raila kura, sasa akaribishwa wapi? Unaongea nini hapo? Toka hapo.
Haya, Mheshimiwa Spika, kitu ya pili yenye naweza sema, sisi na Tanzania tuna tofauti kubwa sana. Mheshimiwa Spika.
Wewe sikuji uongee bwana, time ya nini?
Mheshimiwa Spika, tuna tofauti kubwa sana sisi na Tanzania. Kwanza kidemokrasia, sisi tuna koti yenye rais akifanya makosa ama rais tuko baada ya election ya rais, sisi tunaweza enda. Au wa Tanzania ukishindwa umeshindwa. Sisi ni mapinduzi tu tulikuwa tunataka kupatia watu wa Tanzania. Na kama wamelemewa, sisi kama jumuiya tuko willing kupartner na wale watu wako willing na sisi. Mheshimiwa Spika, leo Tanzania wameweka sanction tatu zetu sisi kwa Wakenya. Kitu ya kwanza, hakuna matunda yenye inapita kwa barabara ya South Africa. Nikimalizia tu, kutoka South Africa kukuja Kenya. Mheshimiwa Spika, wamesema hakuna fertilizer yenye sisi tutatumia kuchukua kwao. Ni hayo tu. Wacha ni
Kwa sababu munataka kutumia sheria. Ninakumbuka, wacha niwaambie, kuna mwanadada alitoka hapa Kenya akabeba madawa ya kulevya akapeleka Vietnam, akafikiri sheria ya Vietnam ni kama ya Kenya.
Tuko kwa bunge, bunge la Jacaranda, bunge la wananchi Jacaranda.
Let me tell you Kenyans, you are lying yourself. Munajidanganya kabisa, munajidanganya, munajidanganya. Don't try, msijaribu. Ile ni nchi iko na sheria zake, Kenya iko na sheria zake. Kama Kenya mumeshindwa kuheshimu rais wenyu na viongozi wenyu, msipeleke ujinga wenyu Tanzania ama taifa ingine. Mimi nitawaambia ukweli, munichukie, munitukane kwa comment, I don't care, but I will stand with my stand. Wacha niwaambie wa Kenya, mumekosa heshima, munatukana mpaka rais wa nchi, munamweka kwa sanduku na munakuja kupeleka ujinga pale Tanzania. Mimi nasema Rais Suluhu, wafukuze wote, wafukuze. Hii ni tabia mbaya sana, munanuka tabia, eh? Mumepatiwa uhuru taifa lenyu la Kenya, mumepatiwa uhuru kwa taifa lenyu la Kenya, mtukane rais vile mnataka.
Nimeumwa na mafans wangu.
Mnafikiri mtaenda kutukana rais wa nini?
Aki endeni kwa YouTube alafu subscribe channel yangu.
Wa Tanzania? I'm telling you the truth. Mutashikwa, mutawekwa ndani na mutalia. Na mimi naambia Mheshimiwa Rais Ruto, ukiona Mkenya ameshikwa Tanzania, usitoe pesa serikali kwenda kumtoa.
Mamake wewe ndio umembo break.
Ikuwe Vietnam usitoe pesa, ikuwe Uganda usitoe pesa, East Africa ama Africa.
Amekasirika.
Mkenya yote anashikwa kwa hii tabia, afungwe apotee.
Eti kwa Lareza. Kwa nini ako njaa?